Ni katika kikao maalum na majaji wa ICC siku 12 zilizopita ambapo hofu ya kesi kuanza tarehe 11 mwezi Aprili iliibuka.
Have to.
The extent of the redactions in names and substance render the proposed date for trial entirely untenable.
A fair trial is impossible in April, not because of anything we have done, but because of the massive violations in the OTP.
Can you suggest approximately how much time you need?
We would request for a period of up to 4 months from the last date of a definite disclosure on the part of the prosecution.
Ombi ambalo limekubaliwa na kiongozi wa mashtaka Fatou Bensouda. Bensouda ameandikia mahakama akisema kuwa ingawa yuko tayari kuendelea na kesi akihitajika kufanya hivyo, kuna masuala kadhaa ambayo yanaarifu pendekezo lake kuwa kesi zianze mwezi Agosti mahakama itakapotoka likizoni. Mojawapo ya masuala hayo ni ulinzi wa waathiriwa na mashahidi watakaowasilishwa mbele ya mahakama ya ICC. Bensouda akiteta kuwa ufichuzi wa mapema umesababisha baadhi ya mashahidi kutishiwa maisha, kando na kuwa kinyang'anyiro cha uchaguzi kinatoa changamoto za kuwalinda mashahidi, na hivyo haja ya kutoa nafasi ya kutosha kwa mashahidi ambao watafichuliwa nyakati za mwisho mwisho kupewa ulinzi wa kutosha. Upande wa utetezi ulikuwa umelalamika kuwa Bensouda na timu yake wameongeza mashtaka mengine ambayo yatahitaji muda wa kuchunguzwa. Bensouda sasa akisema kuwa ndiyo muda unahitajika wa kuchunguza mashahidi na stakabadhi za ushahidi utakaofichuliwa baadaye, lakini akisisitiza kuwa alikuwa tayari ameshatoa onyo kuwa ushahidi mpya huenda ukaibuka na kuwa amepunguza mashahidi kutoka 35 waliotizamiwa hadi 33.
It's not the same case that we faced at the confirmation of charges hearing. We're now facing a very different case.
It means that our investigation team is simply not able to penetrate the reliability, the veracity, the credibility of the source. And therefore, we are unable to properly prepare.
But the way the prosecution have conducted this case is to have one case as a decoy, where all the defense attention is on another date, based upon another witness, and on the eve of trial, 2 months before the trial, hey presto, like a rabbit out of the hat, they come up with new allegations that simply have not been investigated.
Bensouda anasema hii haimaanishi kuwa mashtaka yamebadilika kama wanavyodai washtakiwa. Si hayo tu yanayoarifu pendekezo la Bensouda.
Even if two chambers are composed, it will not be possible to conduct simultaneous full-day trials in both cases.
Jawabu la Bensouda likiwa kuwa kesi zianze baada ya majaji kutoka likizoni, yaani mwezi Agosti. Majaji wanaosikiza kesi dhidi ya wanne hao tayari wamemwomba rais wa ICC kuongeza idadi ya majaji ili kesi za washukiwa kutoka Kenya zisikizwe kwa pamoja. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.